Mwakitalimo, hongera kwa ushindi kaka.
Na bwana, asante.
Mmejihakikishia nafasi ya pili.
Hii nafasi ya pili ni ya kwetu kwa sababu ndio tuliopo na ndio ya kwetu. Tufanye nini? Kwa sababu ligi haikuwa njema kwetu, lakini tunamshukuru Mungu kwa nafasi ya pili. Tunaendelea kukamilisha ratiba na mambo mengine yanaendelea.
Mechi ya kwanza mliocheza na Mbeya City kule Mbeya waweza kuwafunga goli moja, goli la Paul Nonga.
Sawa.
Leo mmewafunga goli 3-0. Kiwango cha Simba leo unakizungumziaje?
Kiwango chetu sisi ni kile kile. Mbeya City tulisema wanakuja nyumbani watajua, na sisi kwa Mkapa ndio zetu, watoki mtu. Wamepigwa tatu zinawatosha, watarudi nyumbani wakawasalimie. Tuwasubiri KMC Jumapili, nao tutaangalia tufanye nao nini ili tuendelee kusogea mbele.
Kwa kiwango leo cha Simba walichocheza kwa kocha Matola, kina tofauti gani na alivyokuwa kocha Pablo?
Unajua Simba, viwango vya Simba, hata we mwenyewe ukiambiwa kakae kwenye benchi pale, ukiwaambia tu wachezaji wa Simba ingieni, wanajua wanachokifanya, kwa sababu wachezaji wa Simba wana akili kupita mtu mwingine yeyote. Hata wewe bila Matola, yani ukienda tu mwenyewe ukiwaambia wachezaji wa Simba, Alisalimu nenda, Muiru nenda, Mwenda nenda, we simama tuambie, piga mbele, sogeza pasi. Wachezaji wa Simba wanajua wanafanya nini.
Kocha Pablo alikuwa anakosea wapi sasa?
Kocha Pablo hajakosea, ila makubaliano yao kwenye mikataba ndio kilichomfanya kocha Pablo aondoke. Lakini tuendelee. Unajua makocha wengi duniani wanaajiriwa na kufukuzwa. Kwa hiyo hakuna kocha anayekaa kwenye klabu zaidi ya miaka 10. Aliyekaa muda mrefu kwenye klabu ni Alex Ferguson peke yake, ndio alikaa Manchester pamoja na Arsene Wenger. Hao ndio makocha waliokaa kwa muda mrefu kwenye vilabu vyao. Lakini makocha wetu wa Kiafrika hawa, ukija leo hata kesho utaondoka tu.
Watani zenu jana wamejihakikishia kuchukua ubingwa kwa kumfunga Coastal Union, lakini pia wanajinasibu wana uwezo kuchukua kombe la FA.
Ndio.
Unatumia salamu gani?
Kwa sababu hatuchezi nao fainali ya FA yoyote, tutasubiri sisi, tutacheza nao kwenye ngao ya jamii. Huko ndio naweza nikalizungumza. Ukiniambia habari ya mechi ya Yanga na Coast, mimi hainihusu, niwatumie salamu ya pongezi.
Hata kuwatumia salamu za pongezi.
Wao wamenitumia salamu ya pongezi miaka 4 yote.
Mbona klabu yako ya Simba kupitia mitandao ya kijamii ya Instagram wamewapongeza?
Mimi umeishasema klabu ya Simba, mimi Yanga yani utopolo wale, hata wangenunua wangeninunulia gari siwezi kuwapongeza kwa sababu hawanihusu. Bora niwapongeze Coastal Union, wanavaa kidogo jezi. We mtu anavaa jezi ya majani ya chai, mimi nikampongeze wa nini?